Kitoa leta maji.
Kuna nini?
Eh.
Amefanyaje?
We Karo.
Si wewe ndio umekuwa naye. Nini imefanyika tena?
Ah, lazima.
Hizi ni nini?
Picha ya imagine amekuja na huyu demu hapa.
Ni nini?
Mimi naendea laptop napata huyu demu amefaint ako hapa.
Na mmemwacha.
Na nani hapana.
Si sasa tutafanya aje? Ah, Kito,
Ah, mbebe tu nani.
Surely, si hata mumfanyie first aid.
wacha.
Tumbebe nani bwana?
We Kito, hapana, hapana.
Si mumsaidie
Acha mchezo.
Si wewe ndio umekuja naye, mimi najua kitu.
hata.
Mimi nimempea ndizi na ndizi za chakula.
Itabidi manze Kito, fanya hivi, mimi itabidi nijitoe.
Sasa kuja na yeye. Mbebe tu, mbebe. Mbebe tu kuja na yeye. Mbebe.
Ya.
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kito Official Channel manze. We say thank you and we appreciate for this. As sisi watu wa Kito Smart KE TV, we are here and we want to do something na kuna wageni wangu wanakuja hapa wawili, two friends, dem na boy, na wanajiita, mmoja anajiita Paul Africana na jamaa anajiita, ana demu anajiita Caro Gruze. Ni marafiki zangu, tumewahi kuwa na wao wakati mwingine kitambo kitambo, tukajuana. Hata this Paul Africana nikianza channel he was there, alikuwanga cameraman wangu wa kitambo. By the way, alikuwanga cameraman wangu wa kitambo, director wa kitambo. So ameniambia maybe Mungu amezidi kutusaidia, Mungu anazidi kutuweka. Kaniambia wache leo tukutembelee. So lakini before wakuje, they planned yesterday, wakasema watakuja kunitembelea. But pia wao ni watu wa content. Watu wanafanyanga content hapa pale, hata mkikutana channel zao wasubscribe. So tukaona kama mtu wa content ana meet na mtu wa content, mbona mtu wa content asifanye content na mtu wa content? Hiyo ni collab. Kama tu saa hii ukisikia Diamond anakuja tu kutembea Kenya, utaona Arrow Bwoy ashajipanga kutoa collab na nani? Na Diamond. So mimi nikiwa hapa watu wamekuja, wanakuja na nimewaona wakiingia hivi, ndio nikaambia Marcus na Otis waweze kuwasha kamera pale. Sasa tulikuwa tushapangana na Caro na tukasema tutaprank nani huyu jamaa anajiita Africana. So tukaweza kununua, kuna kitu kwa hii mfuko, sitaonyesha ni nini, but kuna kitu tumenunua kwa hii mfuko, sitaka kuonyesha na nini, but nataka tuweze kuprank jamaa na tuone reaction itakuwa namna gani. So before acha ni call dem nione kama dem ako prepared na hiyo kitu ama hayuko prepared kwa hiyo prank. Can do this, kumbe dem naye ashatoka kwa zone ya hiyo prank. Acha ni call nione wamefika wapi. Hello.
Hello.
Sasa mmefika wapi?
Yes. Poa sana. Tuko karibu actually, ndo tunapanda stairs. Nika tumefika.
Oh, mnakuja. Oh, nimewaonea hapo chini. Uko ready?
I hope uko ready.
Chusia, mimi niko ready. Nataka tuprank huyo msee na usiniangushe.
Sawa sawa.
Wewe cheza kaa wewe, sawa?
Poa poa.
Akitoka tu kidogo tu hivi tupate chance ya kufanya hiyo kitu, sawa?
Okay. Sawa sawa.
Wacha kuna vitu zinanisumbua hapo, wacha ni set mic kwanza, sawa?
Sawa basi kuwa ready ndo tunaingia.
Unaingia.
Tushafika.
Wacha ni set mic haraka haraka. Ah, wewe ukiongea kwani ako wapi?
Haezi shikanisha nikaa kwa call pia kwa hapa nyuma.
Oh, hawezi shikanisha. Ako kwa call nyuma yako. Wacha ni set mic haraka haraka basi.
Sawa.
Before ingie niko nisha set hizi vitu.
Sawa.
Sawa. We, hii ni ficha wapi? Wanasema wanafika. Eh? Kwa curtains. Ama kwa curtains. Ama nitoe hii. Eh? Ndio wale Marcus. Ndio wale. Cheka, cheka. Wamefika na Marcus. Marcus. Nataka nishikwe. Hapa wanajua sasa. Shikiza. Kwa mlango. Hey. Ah, umefika?
Okay, tufungulie.
Ah, nimekuwa hapo kwa bedroom kidogo, unajua sasa imefinywa nikatoka. Ah, ni aje long time manze?
Long time.
Ai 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 ai. Karibu.
Thank you.
Ah, ni aje man?
Mimi usini hug.
Ah. Siwezi kwa. Lini mwanaume akahaku mwanaume?
Finally. Kwani nini zenyu haziwaki? Unajua tumepanda na stairs.
Nini? Hiyo lift haiwaki.
Imagine.
Unaona?
Haiwajui sasa.
Kitambi, unaona siku hizi kuna kitambi, nataka
Guy.
Naona kuna kitabu.
kitambi hii.
Hii lift inawakanga kwa watu wenye inajua.
Ah.
Ukiwa mgeni haikutambui. So itajifanya imefaint. Ndio tusiwekelee makosa that ilikuleta.
Tuje ache ukora.
Si ni yako.
Nakuanga
Umekuaje sasa?
Mimi niko fit.
Happy New Year.
Na siku hizi umeunga.
Wapi? Eh?
Umeunga, nilikuwa na gym.
Wacha niongeleshe wasichana kwanza.
Bana, acha kunilenga.
Ladies first. Happy New Year.
Nakwambia umegrow. Guy, miaka ngapi?
Ukweli? Sasa ni kama mbili kama tujaionana.
Mm.
Happy New Year.
Mm.
Mzee anakupeleka au
Wapi? Nani? Wapi? Wewe
hujapata mzee?
Tunafikiria ndio umeoa tukupeleke lab.
Mnataka kunipeleka lao?
Na ukipimwa uonekane uko sawa, mimi naoa. Ukionekana uko na shida,
Guy, nimepanda ni nini? Nisaidie na tumaji kidogo. Maji baridi.
Huyu mzee anaongea vibaya sana.
Ah, serious.
Wewe ukumbuke ukiwa cameraman wangu ukiniitisha pesa ati ama ni delete video.
Tumeteseka.
Kuna jamaa wangu mwingine alikuwa anaitwa Aleki.
Yeah.
Ulikuwa unamwambia ama delete video.
Zile
Serious.
Why?
Yeah.
Kuna jamaa wangu alikuwa anaitwa Aleki. Alikuwa anasema tufanye aje?
Yeah.
Nimpe hizi vipi pesa ama delete video?
Kwanza kuna harusi tulishoot nikawa tulipa na chakula.
Balai.
Yeah.
Tulishuti harusi na huyu sijai kuambia.
Walai.
Kitu alitupea mingi ni mchele.
Guy.
Mchele ilikuwa kwa wingi vibaya sana. Wakasema tafadhali watu wa kamera endeni pale mkule kitu. Sisi tukaenda tukakula. Kurudi ati pesa mpaka next week.
Mm.
Ilikuwa next week wakandanganya ati
Wewe mtu anafikanga kwa nyumba unaekea mtu wifi.
oh wifi.
Connect kidogo.
Safari imekuwa aje?
What?
Wa madem iPhone lakini hana bundles.
Aje.
Yeah.
Na ni mnyama.
Huwezi kuwa na nini Mercedes Benz, unajua?
Hii simu ukitembea nayo uogopi huko nje.
Unajua simu ingekuwa inaitanishwa na gari.
Hii inaikuta kama first born. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
Simu ingekuwa inaitanishwa na gari, so ungekuwa na V8.
Mm. Mm.
Sisi ni watu wa matekno.
Lakini sisi tungekuwa na tududu.
Umeona sisi watu ni wa matekno pop, techno.
Na wewe umeendelea man.
Ah, sasa hii techno kitu.
Oh.
We, nijua sijaishika simu kama hii.
Yeah.
So umefikia wapi? Naona unachapa kazi nani?
Mimi ni kung'ang'ana tu kazi na sinanga
Mm.
Jana kitu ilinishtua niona Kito gym.
neno.
Mm.
Uliniona gym?
Gym.
Walai.
Unajua by the time tulikuwa na Kito last time ilikuwa kakonde keusi na madredi
Mm. Mm. Lakini mi hakukaanga
Na manywele
sasa na manywele
hivyo.
mrefu mrefu.
refu refu.
Sijui kama kwa hii nyumba mnaweza kunywa kadrink kamoja. Sijui kama iko
Mimi kuna wine, mimi mtu wa wine.
wine,
Hata mi ka red wine now.
Ai, uko nao kweli?
red wine. Sijui niwatafutie kama kuna red wine. Huko hii nyumba sidhani kama
But kama hakuna usijisumbue.
mtakula ndizi.
Akisia.
Wewe usiulize ni ya kisia. Wacha niwaletee ndizi.
Ya wapi?
Kila mtu mbili mbili.
Eh.
Lete niwaletee tu ndizi kila mtu mbili mbili, mimi mwenyewe nikule moja.
Mimi unajua sijawahi ondokea kukula.
Ujana natakiwa kula.
Eh.
Acha niwapee ndizi mkule. Madam, unaona ukitembea na wanaume unakula chenye wanakula, sawa?
Mm.
Wakikula kidheri pia unakula kidheri.
Mm.
So tufanye aje ndugu yangu? Asante kwa kunitembelea.
Mhm.
Leo ndo mimi nakuanga free. Na sina neno, maybe labda uniambie uko na kitu, maybe unipee story mshene sasa. Hujaoa bado?
Ulioa?
Alikuwa anaongea na Kadema hapo. Huyo ni wife.
Hapana.
Huyo ako nao kaa 72.
Ah, manze sijaoa mimi kweli.
Na mbona pia umetake long hivyo? Na naona umeimprove.
Ulioa ama?
Kuoa?
Ne.
Mimi?
Hii inafaa kukuwa na mtu.
Mimi? Huh?
Wallahi tunakupeleka lab.
Ukweli?
Ai, nikipata uko na kasoro kidogo usioe.
Ukweli? Oh, boy.
Na mimi siteseki.
Kwani kasoro?
Uko wewe. Ah.
Madam, karibu kule ndizi.
Mm. Nataka hiyo maji ni kwa chuma kidogo.
Oh, maji teremka kwanza.
Mimi si kazi hizi.
So, Juja watu wanasema aje?
Nasi tunaunga.
We uko. Kumetulia tu.
Na mwingine aliniambia story ya Juja akasema ati Juja
Mm.
Mimi Sin City.
madere walishika jamaa fulani wakaenda kutairisha huko.
Aje sasa.
Alidere fulani hakuwa amefanyiwa hiyo kitu.
Sijasikia hiyo story, maybe nilikuwa.
Acha hivyo demu wa Juja. Da.
Kuna demu mwingine wa Juja anapeana kupeana huko.
Lakini sikai Juja.
Sasa
Oh.
Nimesema Thika Road.
yeye amesikia Juja jina imeharibika.
Hey, inaweza kocha ni zima.
Hey, Juja bana Sin City.
Amesikia Juja kuna mambo.
Hebu kwanza demu mimi akinipigia ndio zilikuwa siendi.
Lakini watu wanasemanga hii Thika Road. Unaona kwanza mostly hizi kamba ziko Thika Road zote.
Mm.
Ah, ni mbaya sana.
Mhm.
Na huko Thika
Na huko Thika ni gani kwa Thika?
MKU
MKU nyingine.
huyo ni sabia.
Thika unajua kuna mingi.
Kuna mingi sana.
Kuna baka nursing.
Si ndio? Sasa hizo wanasemanga huko ukitaka mtu kutembea hizo area sasa. So sisi tunasemanga mademu wa Juja wa Thika.
Mm. Mm.
They are cheap.
Mm.
Sasa usihesabike hapo.
Nimepata.
So wewe ni wa wapi sasa?
Mimi ni wa actually nimetoka hizi side zako. Unaona huko juu.
Huko juu wapi?
Huko.
Mwihoko.
Mm-mm. Kile.
Before ingie Thika unakuanga place inaitwa aje?
Before ingie Thika.
Before ingie Thika kwa hiyo bridge.
Mwitevye.
Achana Witeithie.
Ndika.
Kuna si kiunki, si kiunguro.
Ah, nini?
Yes.
Jomoko.
Jomoko. Najuanga Jomoko.
Kwa matajiri huko.
Hapo kwa matajiri hapo. Nimetembea tembea hapo, nimevyeka fyeka hapo nyasi.
Ah.
Kwa hizo boma ziko hapo.
Kwa nafikiria umefika madeni.
Ah, nyasi. Nimefanya huko usafi.
Ah, serious?
Ai bwana, mimi usinione hivi hivi baba. Usinione hivi hivi.
Mimi unajua kuteseka mimi nilifanya, kuna time nilikuwa naishingi Mai Mahiu. Is that true story? Jamaa akaniambia tuende Kware. Ah, tukaenda tukabeba mawe saa 5. Saa 4 tukapewa 100 100. Nikaambia huyu jamaa huku ni kuzuri, tunapewa mpaka 100 ya chai. But nikaambia huyu jamaa wewe kula chwani, mimi nikule chwani. Saa 10 ya lunch tukakula ile chwani nyingine. Saa 10 tukihesabiwa mawe yenye tulikuwa tulipwe 225.
So ukapewa 125.
Ah, sasa mimi nilipewa 100, huyo jamaa 100. So tumebeba mawe imekuja 225. Huyo jamaa akatuambia si niliwapea 100 100 eh.
So nimebaki na 25 yenu.
So 25 bob.
Wow.
Karibu 25 bob.
Ukweli?
Serious?
Mimi nami nimeaenda pia mahali nikafanya mjengo. Nilikuwa na ndugu yangu anaitwa Aleki. Tukafanya mjengo, tukafanya mjengo. So masaa ya lunch ikafika, mwenye sio alikuwa foreman akakuja akasema, tafadhali endeni mkule lunch.
Haukurudi.
Mimi nikaenda nikakula lunch. Sasa mimi nikidhani tunalipiwa lunch.
Mimi nimefanya hadi
Mimi niliitisha chakula ya 350 jioni, nikapewa 121. Atua mama wa chakula amekata 350 yake.
mimi unajua nimefanya kazi hadi kwa ngumu.
Ah, hiyo najua.
Ngumu unaenda na thermos na chai. Unakula unalipwa 100 jioni. Hadi tumesafa.
Haina shida bro.
Sasa ni mimi tu sijaifanya kazi kama hiyo.
Ah, demu utafanya aje kazi ngumu?
Demu aje demu. Hiyo ndio tunasema mimi niko na mademu wawili, kila demu anataka 3K. Mwisho wa mwezi. Hiyo ni za usita huko na maboyfriend watatu.
Watatu.
Na kama sina.
Kila boy anataka. Hawezi aje sasa.
No.
Ai, unajua hadi mtu anaangalia mahali. Mimi hata ni kwenye tu ni best yangu chance ningekuwa nimepita nayo mbaya sana.
Mm.
Ya, mimi ningekuwa nimepita nayo.
Vibaya sana.
Kitu najua.
We.
Huyu jamaa ni mzuri, tume hustle na yeye by the
Venye kituo huwezi taka kupita na best yako. Lakini wanasemanga ukitaka kuoa dem poa, oa best friend.
way. Best friend ni mzuri. Alafu mwingine akasema baiskeli unajifunza na yenu ama ya jirani. Ah. Sasa ya jirani ndio hii.
Hiyo ni misamiati ya Western hiyo.
Ah, wewe hujaifanya kalongolongo?
Okay, kalongolongo nishaifanya. But unasikia usikii jamaa anasema, alisema, sisi na sisi ya kwetu tunasemanga usipocheza ball ya makaratasi ukiwa mtoto mdogo utakuja kuicheza ukiwa mtu mzima.
Watoto wa jirani. Yes.
Umeget?
Yeah.
Usipocheza
Oh, hiyo sasa nilikuwa nacheza pia nilikuwa.
usipofanya kitu ukiwa mtoto utakuja like hadi ukioa usipocheza, ukiwa mtu kijana mdogo ukose kuwa na mademu, ukioa utakuwa na mademu.
Utafanya baadaye.
So una
So yafaa ufanye ujinga hapa nyuma.
before kama hujaoa.
Oh.
Lakini nilitulia man.
Wewe hata mimi saa hii nilitulia bro.
Hai.
Mimi niliacha mambo mingi.
Siku hizi.
Ah.
Hai.
Kwanza huu mwaka nilisema wanione na demu, wanipeleka hapo Tao. Wanipige viboko mmoja tu nilikuwa naye. Wanipeleka hapo Tao hapo CBD. Wanifunge kwa hiyo TV na kuanga hapo.
Mimi nafikiria siku hizi unalala kama mzae wako. Lala bila nguo.
Wanipige viboko mingi wakiniona na hanya hanya na mademu.
Siku hizi ulali bila nguo.
One is enough.
So bibi. Unajua siamini ati umeoa.
Waamini.
But then nafaa hivyo.
Mtu aoa atulie, sio?
That's so good.
Asina si mimi sioi.
Yes, oa utulie.
Najua vijana wa Nairobi kupita na wasichana wasichana instead kusetu atulie na mmoja.
Oa utulie.
Kama utulie na mimi kama bestie.
Na venye wewe. Sasa sema uko na watatu hapa.
Ni kusema nimesema.
Oh, guy, kiatu yako siwezi angukia hata by mistake.
Na hapana, hapana, hapana.
Sasa ndo nakitoa amefikiria.
Eh. Nimefikiria aje?
Lae
Mm.
kwa na msichana tu mmoja.
Mm.
Acha magonjwa zimejaa Nairobi.
Magonjwa zimejaa, msumbuane, mpigane, lakini mko tu hapa. Mnapigana leo lakini mko tu hapa.
Hapana. Hebu acha niongee na call kwa hapa.
Sawa, haina shida.
Ambia baby mama unafika.
Ah, na yeye acha kuchoma. Si baby mama, ni biashara.
Huyo amesema tu vizuri, uko na kademu ukasema hauna.
Ah, sina. Nimemwambia nitulie na yeye hataki.
Anasema kuna watatu.
Ah, ongea usinini.
Imagine.
Eh, yeye hataki.
Usituangushe, ongea.
Sawa, acha niongee na call kidogo tu.
Yeah. Sasa wewe unasema aje sasa? Sasa utafanya. Sasa usiniangushe. Niko na autism.
Niweke hapa kabisa.
Na hii branga ina mic moja ndio hii, nyingine iko pale. Ishaseti.
So, nifanye nini?
Sasa
Mingi sana.
akiingia wewe hiyo iko sawa.
Si mingi sana.
Iko sawa.
Niweke kwa maji.
Usiweke kwa maji. Hiyo plain ukiweka kwa maji utashikilia mdomo. Utashikilia.
Sasa hii niweke sahi ama after amekuja.
Wewe akiingia hivi mimi nijitoe. Sawa. So wakati mimi najitoa, ujifanye tu venye utaweka tu mdomo hapo uweke. Alafu ifute vizuri na uanguke hapo. Sawa. Usiniangushe. Prank after prank. Nisifanye hivi kumbe na
Sawa, wewe tutaongea.
Ehe, sasa unatupanga aje?
Sawa. Bro, umeona umekuja hapa chini. Unaona venye hii plot yetu iko na watu. Rika yako.
Muda mimi sasa hii biashara kuna mtu anakula kichwa enda unaniambia bwana.
Ah, wewe nakutambua hapo.
Hapana, achana watoto.
Wewe nakutambua hapo kwa watoto.
Eh, si nimekwambia best friend ndio everything.
Oh, ndo everything.
Eh, lakini unaona naruka story.
Anasema nini? Nilikuwa nani?
Simuona hadi yeye anasikia. Mabishto wangu.
Ah.
So kitu unasema aje?
Mimi sina neno. Mimi tunatuma.
Watoto najua wengi.
Eh?
So ukikufa kama MP bwana, watoto wanakuja wanakukaa tunashangaa.
Sasa hivi nikikufa, hakuna mwenye atakuja asema ati nimeacha kulea.
Eh.
Walai.
Mbegu.
Walai bilai. Hata saa hii nikikufa watoto wakuja hapo kwangu ati mnishike mnipige viboko.
Miaka yenye uko nayo uje confirm kama uko sawa.
Maybe nimezaa na sijui.
Unaona venye DNA watu wanafanyia ma DNA huku nje.
Maybe wacha nilete, kuna ilikuwa nataka tuangalie kwa laptop. Dakika tu mbili tatu tu confirm tuone tutaanza kufanya mambo haya, si ndio?
Ah, ina noma.
Yeah, acha nilete laptop tu confirm.
Huko Kito ni mbali. We Kito. Eh, rada. We, rada yako ni nini? Eh, Karo. We Kito. We rada. Karo. Kito, hebu leta maji.
Kuna nini?
Eh.
Amefanya aje?
We Karo.
Si wewe ndio umekuwa naye. Nini imefanyika tena?
Eh.
Ah bro bwana, ni nini? Anakuanga hivi?
Kito, acha mchezo bwana.
Sasa mchezo aje na wewe ndio umekuwa naye. Anafanyanga hivi?
Mimi ama kuna kifafa?
Wewe ndio una hafu kuniambia nini naendelea hapa?
Eh, buda.
Ah bro, waache. Wewe sasa huwezi niletea mtu kwa nyumba. Si mimi nimeendea laptop napata mko hivi nani? Ah, polisi poa.
Eh, man, tutafanya aje?
Hapana, chukua tu mtu wako mrudi na yeye.
Eh, azizi azizi. Unajua ni either ukuja na karatasi tumeweka kwa pipa. Eh, huyu naye ni nani tena man? Sasa
Hizi ni gani nani? Ah bro, hizi ni gani? Sasa angalia wewe, hebu kuja uone.
zi mimi nimewa unaenda.
Sasa umetuacha aje? Na mimi ndo nimewaacha hapa Afrikana. Sipol mimi ndo nimewaacha hapa.
Eh, itabidi Kito zizi.
Ah, mubebe tu uende na ah, hapana nani? Beba tu ah.
Eh, Kito, ngoja ngoja azizi.
Huwezi kuja. Ah, nani? Mubebe tu tafadhali. Hapana nani? Sasa unapiga picha ya nini?
Ngoja ngoja nichukue. Ah, lazima.
Hizi ni nini?
Picha ya imagine amekuja na huyu demu hapa.
Ni nini?
Mimi naendea laptop napata huyu demu amefaint ako hapa hivi.
Na mmemwacha.
Na nani?
Zi sasa tutafanya aje?
Hapana.
Ah, zi Kito,
Ah, mubebe tu nani?
Surely, si hata
wacha.
Ah, tumbebe nani bwana?
mumfanyie first aid.
We Kito, hapana hapana.
Si mumsaidie
Acha mchezo.
Si wewe ndio umekuja naye, mimi najua kitu.
hata.
Mimi nimempea ndizi na ndizi za chakula.
Itabidi manze Kito, fanya hivi, mimi itabidi nijitoe.
Sasa kujitoa, hapana, huwezi toka hapa nani, chukua huyu demu bwana.
Sasa imagine ni sasa wanaume wawili mnapiga kelele badala mumshughulikie kwanza kama
Sasa tutafanya.
Sasa tutaanza wapi?
ataamka. Hebu leta maji.
So kuleta maji, maji ndio hii.
Ah, leta maji. Eh, leta maji. Mimi unajua sitaki evidence yangu ipate.
Ah, si eti evidence bro.
Ah, zi zi zi.
Wewe hata hutaki kushughulika.
Sipo. Yeye ndiye amekuja na yeye. Nani amekuja na yeye? Mumekula nini huko nje bro?
Ah.
Nani? Ndilo jaribu kuguza wote. Wachana na yeye.
Ah, mimi sigusi. Ah, evidence.
Usimguze. Nani sikiza.
Wacha ngoja nimpige picha.
Wewe mwenyewe mbebe tu uende na yeye.
Cheki, wacha nimpige picha kwanza.
Sasa picha ni za nini unapiga?
Picha ni za nini? Sasa picha ni ya nini?
Wewe, sasa si evidence.
Picha za nini?
Bro, beba huyu demu mpeleke hapo nje mfanyie mambo. Sio ndio umekuja naye?
Wewe ilikuwa aje?
Fanya hivi.
Sikiza,
Ulikuwa
Zi.
wamekuja hapa, huyu demu akaniomba maji. Si ni kweli? Mimi nikampea maji, hata hajakunywa maji akamaliza.
Haya, sasa
Akaniomba nikasema tutakula kwa hii.
na huyu ni rafiki yako.
Huyu ni rafiki yangu, ni rafiki yangu.
sikia, nikikunywa nikimpatia maji ama mimi nikikunywa hii maji nipate maji ndio iko na shida.
Sasa mnamruka na
Si maji ndio hii hapo, acha ikaa hapa, tukunywe hii maji tukunywe.
Ah, wewe kunywa maji tuone.
anakufa.
Kwani kuna nini tukikunywa hii maji?
Anakufa.
Hey, we.
Nimekufa. Kufa. Nimekufa. Nimekufa bro. Hebu beba udemu bwana. Mbebe. Mbebe tu nani? Mbebe tu utoke na yeye. Bro, mbebe. Nitawafungia hapa.
Kito mimi sasa hizi.
Bro, nitawafungia hapa niende kwa polisi, niite polisi. Nitakufungia hapa. Hebu mbebe tu tafadhali.
Ah, hii naozi.
Mbebe tu muende naye ama mpeleke hosi.
Karo. Karo.
Mbebe nani? Mbebe tu. Mbebe tu enda na yeye. Mbebe tu nani? Beba.
Sasa itabidi unisaidie.
Nimekufungulia mlango bro. Beba toka na yeye nani? Bebe tu utoke na yeye.
Azi.
Bro, mbebe utoke na yeye.
Ama huyu amekuja kukuweka kwa shida.
Ama amekuja kunini kwa yeye? Umekuja kuniweka kwa shida nani?
Kama ulikuwa huyu akikuwa hivi, ni wewe tutawekelea.
Wamekuwa wote mpaka ametoka nje akaongea kwa simu.
Wewe ndio tuambie umemuua.
Bro, si umetoka ukaongea? Umeongea na nani?
Umemuua.
Mmekuja wote.
Huyu ndiye amemuua, amekuja kukuletea shida kwako.
Angalia, nani beba udemu uende tu na yeye bwana. Nani mbebe usinilete.
Hata mimi sitaki kupigwa picha.
Unajua ndakuitia caretaker hapa sasa hivi.
Okay, ni sawa utaita caretaker. Man, but ujue ngori ni ati tuko kwako.
Ndakuitia caretaker hapa sasa hivi. Sasa shida mimi nikaingilia wapi?
Wewe ndio lakini
Nani amekuja na yeye?
Shida si yangu, shida tuko sisi wote.
nani amekuja na yeye?
Huyu ndiye amekuja na yeye.
Nani amempea maji?
Mimi ndio nimempea maji, nimetoa hapa kwa dispenser.
Hii ndio maji amekunywa. Hii ndio amekunywa.
Wacha hii maji ikae hapa, tunaweza tu pima hii sample ya hii maji. Si ndio hii hapa?
Ama tuite Uber basi tumpeleke.
Basi enda uite Uber.
Enda sasa wewe ndio unajua shida yake juu
Basi sasa wewe ita Uber, mweke kwa Uber, mpeleke huko.
Asimwache niende niite Uber.
umekuja na yeye. Hawezi enda uachie mtu mwenye anataka kukufa.
Huwezi enda. Uber inaitishiwa hapa kwa simu. Nani? Chukua hiyo Uber haraka. Fanya hivi, mbebe nani mweke hapo nje. Uber haiwezi mtoa hapa. Mbebe tu. Mbebe tu utoke na yeye nani bwana.
Wewe si uende tu na yeye.
Huyo mtu anafura hapa nani? So hutaki kumbeba?
Sasa nambeba nimpeleke wapi? Manzi sasa nitendaje huku nje?
So hiyo ulikuwa tunakuletea shida hivyo, si ndio?
Si unamwacha hivyo?
Na si tumsaidie basi tuone man, nisaidie.
Basi mimi basi fanya hivi.
Kito basi fanya hivi nisaidie.
Ni tumweke wapi? Nikusema tumweke wapi?
Si tujue venye tutacheza manzi.
Haya wewe, haya anza kumbeba nikusaidie penye.
Kito ni gani man?
Haya wewe mbebe, fanya hivi.
Cheki sisi ni mabeshte.
Si mimi ni wa huku.
Cheki sisi ni mabeshte.
Anza kumbeba, sasa wewe anza kumbeba, mimi sikiza.
Sikia, sisi ni mabeshte wako.
Basi wewe sasa wewe anza kumbeba, mimi niongee na hapo kwa lift na watu.
Like wewe hujui anakuanga na shida na kifafa.
Wewe anza kumbeba.
Mi sijui ni beshte yetu.
Basi uanze kumbeba ukuje na yeye basi.
Hamjai kaa na yeye basi tuende na yeye.
Mimi niangalie niongee kwa nini. Mbebe tu anze kuja na yeye.
Bebeni na yeye.
Mbebe tu, mbebe. Mbebe tu kuja na yeye. Mbebe.
Ya, anakufa. Mnampeleka hosi.
Umemfikisha hapa? Hutaki kumbeba? Kuja kidogo. Kuja kidogo.
Na mbona anacheka?
Muache hapo ukuje kwanza. Simama.
Hii kitu ni mbaya.
Nini unacheka?
Mpaka kuna majirani wanakuja wanaangalia, lakini imekuwa prank bro.
Ni kwendeni.
Ni prank ndio tulikuwa tunakuprank,
Huko unaona.
Sasa mnaniprank aje?
walai.
Lakini hiyo ni ujinga. Next time usifanye prank za ufala.
Sasa ndio ulikuwa ndani.
Mimi si nimekuja nikapata amekufa, ningejulia aje ni prank?
Madam.
Kwani una prankiwa wewe kukufa? Na ukikufa ya ukweli.
Yako iko wapi?
Mimi
Si.
tena kuendea shit. Papa ameenda hapo kwa choo tu. Afrikana ni prank bro.
Sasa mbona mnaniprank?
Mimi nilidhani uko ready kwa hii prank.
Manze nyie pia nyinyi mnaona venye watu wanadedi huku nje.
Lakini wewe ulikuwa umesema unakuja tufanye nini? Sasa unasema tuongee, ndio tunaweza fanya content, ndio?
Afrikana.
Unasema kazi ndio.
Ni aje wewe ndio?
Yaani
Niko kitu kaje mzee.
OBS.
Umaliza.
Lakini umeshtuka?
Jamaa ameteza.
Umeshtuka?
Sikia. Hey.
Hey manze, sasa mnanishtua aje man?
Wacha kuja kuelezea venye kulikuwa.
Basi tu yeye mwenyewe kuja kuelezea. Ndio ujue ako sawa.
Sasa huyo na yeye ni nani? Huyo madam na yeye ni nani?
Madam huyu mwenye amekuja hapa ni polisi.
Eh.
Ulikuwa umekuja.
Wale kwa anaingia ndani.
Wewe polisi kuja ushike huyu.
Yaani mnaweza ni prank tu like nini tu hivyo. Kito manze.
Walai. We Karo.
Inachoma mtu.
Sijali, tumezoea hivyo sisi.
Mwambie ni prank.
Tumezoea hivyo. Tumezoea hivyo.
Guy, I'm sorry.
Eh?
Tumezoea hivyo.
Ilikuwa prank. Guy, hiyo kitu ni mbaya kito wewe.
Eh? Tutaifanye.
Sasa wewe unasema ni mbaya man, sasa mimi kwa nimeshangaa sasa utafanya aje?
Guy. Sorry. We are sorry, guy.
Lakini umefeel aje Afrika?
Hiyo ni ujinga.
Ah, sorry yenu bwana.
Si ati ujinga.
Tujinga.
Wallahi ni ujinga.
We are
Polisi anasema
Sasa
sorry.
hii ni
Sasa wewe polisi unasema nini?
imagine nilikuwa nimeogopa.
Badala ushike huyu.
Wewe hii unajua mimi sipendi prank.
Badala ushike huyu.
Hata nimeboeka. Kamera iko wapi?
Okay, guys. Kamera ndio hiyo. Guys, imekuwa prank. Karosu mwambie imekuwa prank, asione kama tumempangia kitu.
Lakini hamwezi fanyia boy child hivyo. Lakini ndio maana nimeona nakaa innocent.
Muelezee tu. Muelezee tu ni prank.
Kitu.
Kai.
Lakini sasa ungefanya aje Afrikana?
I mean ningejitoa.
Uenda
Zizi, ulikuwa umenibeba ungeniacha wapi?
Si hapo kwa stairs mimi ni hepe, wangejua.
like CCTV zimekuona.
Hiyo ni shida yenu.
Ungemwacha kwa stairs.
Guys, tunahamia Tanzania.
Okay.
Kai. Hiyo nayo ilikuwa mbaya.
Hapana man. Lakini wacha nikuambie. Yako nayo inakuja.
Yangu inakuja.
Na yako nayo inakuja.
Ah, mimi huwezi. My people, nimesema thank you whichever time you have been watching. Tumekuwa na Karo hapa. It was just planned cause nilijua wanakuja. Tulikuwa tushapanga na Karo. So Afrikana kaanga ready sawa. Mimi ukiniona mahali popote
Ah, zi.
We are sorry.
unakaa tu ready.
Na sasa next time
Unapenda kunywa
Ah,
mtu akikuwa mgonjwa
nini?
zizi.
serious mtadu.
Eh.
Mtu tu akikuwa akifaint tu ya huko nje.
Ukiwa mgonjwa.
Alafu hata sijasikia mtu akisema acha tupigie ambulance.
Eh,
Hata
Tungekuwa tunaita Uber.
una evidence.
Uber ya kupeleka wapi?
Kwenda kukutupa.
Okay.
Evidence.
You what?
Okay.
Evidence.
Okay, mimi nimesema thank you. Wacha tupatane next time. Bye bye.